Na asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV. Ni matumaini yangu ya kwamba ujambo. Na siku ya leo tupo kabisa ndani ya studio na tuna watu wengi kabisa. Ina maana leo kuna mazungumzo mojawapo ambayo tutakwenda kuongelea baadaye tu, na kumbuka ya kwamba hii ni Upendo TV na leo ni siku tofauti sana, na tumekuja kabisa kindakindaki ili tuweze kukupa taarifa mbalimbali. Tuna mjadala kwa ajili ya maendeleo kwa kila mmoja, na leo tuko na baadhi ya watumishi, baadhi ya watangazaji. Kwa hiyo tupate kusikiliza pia majina yao. Tunaanza hapa. Habari yako ndugu?
Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mchana tena wa leo. Kwa majina naitwa Witangila Hussein, nikipatikana hapa Akron, East York Street.
Asante sana. Huyu ni Witangila Huseni kutoka hapa hapa Akron, Ohio. Lakini pia upande wa kushoto. Hello.
Halo, ndio tunashukuru sana kwa majina, naitwa ni Marco na mimi mtangazaji wa ya TV Upendo TV, na ni mpendezo ya kwamba tufike hapa kwa sababu tuzungumuze pointi tuko tunataka tuzungumuze, najua itasaidia watu wengi kwa siku ya leo. Asante.
Asante pia. Lakini pia tuna mwingine pale juu angeongea tuweze kumsikiliza naye pia ni nani na anatokea wapi. Karibu dada.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha na nafurahi tena kwa kufika hapa kwenye TV, kwenye Upendo TV. Mimi ninatokea kwenye state ya Akron, Ohio. Kwa majina ninaitwa Ngusu Jacqueline. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji pia wa Upendo TV, tambua ya kwamba tunakuletea mambo mazuri zaidi ili uweze kujua moja mbili tatu kwa ajili ya maendeleo, na kama unavyotuona tunakuja hivi, ujue kuna kitu kizuri sana ambacho tunachokuletea. Na hivyo basi leo tuna mada mbalimbali, lakini tutakwenda kugusia hasa mada nyeti sana kwa ajili ya rais wa 47 wa Marekani ambaye ameteuliwa, na awali alikuwa rais wa 45, anaitwa Donald G.R. Trump. Na unapomuita Donald Trump hujakosea, unapomuita Donald G.R. Trump yote ni majina yake. Na huyo rais amechaguliwa kuwa rais wa 47 hapa Marekani, na sasa hivi kuna kauli ambayo amekwenda kuiongea kwamba baada ya yeye kuapishwa anapoanza kazi, maana wewe kama wewe unagonga Marekani yoyote yule unakwenda kunyongwa. Sasa hii kauli tungechangia basi kwa pamoja, na tunaanza upande wa wangu wa kuume. Kulingana na hili ambalo rais wa Marekani ambapo ni rais wa 47 wa Marekani anaitwa Donald Trump. Hii kauli wewe kama ambaye unaishi hapa Marekani unachukuliaje kauli hii? Je, yuko sahihi kuongea hilo? Na wakati hajawa ndani ya kazi? Karibu.
Ya kwa upande wangu ninaweza nikasema kwamba ni kauli ambayo kidogo inaleta shaka na inatia shaka na kufanya watu wengine kihalisia mtu afikie hatua kwa maamuzi haraka haraka ajutie kuishi au kuja Marekani. Lakini ukiangalia ndani yake kauli hii pia ni neno la uponyaji, kwa sababu wanasema heri kinga kuliko tiba, na vitu kama na hivyo kwa mtazamo wake anakuja kuiona kwamba vinatokea mara kwa mara hapa mchini Marekani, kwa sababu watu wengine wanashindwa hata kujilinda na wanakwenda kutumia vyombo vyao, gari, pikipiki, kila mtu anajichukulia kama ni yeye, anashindwa kujua kwamba serikali ipo. Kwa hiyo anapokwenda kutoa tahadhari hii tena anaitoa mapema sana kabla hajaapishwa. Sasa nafikiri kwamba mwezi wa kwanza ule ndo atakwenda kuhalalishwa au kuapishwa rasmi kama rais. Kwa hiyo ni jambo ambalo amelitoa ili kwamba kila mtu akutaniwe na nini? Na hofu kwamba Sitakiwi kufanya hiki kwa sababu nikifanya hiki na mimi kitanikuta hiki. Kwa upande mmoja ni kwa ajili ya kuweka usalama kwa watu wake, na upande mwingine ni swala la kuweka uoga, kwa sababu walio wengi wengine watasikia hata uoga kuingia barabarani.
Ndio.
Sasa utaangalia kwamba ukisikia uoga kuingia barabarani pia utaishije na maisha ya huku bila usafiri, bila gari, kazi hakuna. Sijui.
Ni kweli, ni kweli ya. Basi twende kwa upande mwingine hapa. Pastor Marco, unaongeleaje hili swala? Je, yuko sahihi Trump kuweza kuongea kauli hiyo ya kuweza kunyonga mtu yoyote ambaye atakayekwenda kumgonga Marekani? Ina maana kumgonga tu, sio kama paka amuue. Ukimgonga Marekani wewe unanyongwa. Sijui hilo liko sahihi au namna gani?
Ndio, tunashukuru sana kwa kauli yenye president amesema. Ni watu wengi unajua ni Kiswahili amesema katika lugha la Kiingereza, na sisi hapa tuko tunasema katika lugha ya Swahili. Ninajua itatembea mahali popote, na katika kauli hiyo ninajua ya kwamba amefanya vizuri, sababu kuona ya kwamba kuna watu wengi wanatembea barabarani bila kujitambua, sababu watu wengi ninajua kwamba wakati wanapotembea barabarani katika magari wanatembea kweli vibaya, kwa sababu wengi wanajiamini, wako na insurance njonye wanajiamini sana, wanajua kwamba akigonga insurance itafanya nini, itashughulikia.
Ndio,
Lakini wakati rais anasema hiyo kauli, ninajua ya kwamba vitu vitakuwa vizuri katika barabara na kila mtu atakuwa anatembea iko na discipline.
ni kweli ya.
Asante.
Upande mwingine dada, unaonaje? Je, hii kauli ambayo rais wa Marekani Donald Trump aliyoiongea kwamba atakwenda kunyonga mtu yeyote ambaye atakayekuwa tayari kumgonga Marekani, awe Marekani mweusi au Marekani mzungu, atanyongwa, sio kwamba atafungwa, atanyongwa. Je, kauli hiyo kwa upande wako umechukuliaje? Karibu dada.
Kwa upande wangu kauli ambayo president amesema ni kauli nzuri, tena inaogopesha, tena inatisha. Je, tukiangalia kwa sababu hapa Marekani kuna wengi, baadhi ya wengi, kuna wengine wanajiita ni washoferi, wangali wanamfundisha gari inga moja ya pili, anataka aingie mbarabara, anataka apite paka mai barabara kubwa, na ijapokuwa hajazoea barabara. Kisa ni nini? Aseme nitakapokwenda barabarani juu kwanza gari yangu imesharibika, hata wakinigonga na yua assurance iko itanilipa. Sasa ile inaonekana sasa vile gesi president amesema vile, baadhi ya wengi wataogopa. Jua najua hata kama tenda kule kugongana ndio assurance itanilipa, lakini wenda nitenda nitanyongwa.
Ndio,
Sasa itafika inamletea ni kutia woga, atasema acha nitembee vizuri. Hii ni barabara, napasha kufata sheria ambayo president amesema. Hapo naona saa moya wenda hata na accident haitakuwa mingi, na wale wenye wako wanajifunza gari kisha wanakimbia barabara na hawajajua kutembeza vizuri. Hapo sasa watafika wataingiza akili, watasema hata itabidi nitaingia barabarani nimeshajua kutembeza gari vizuri.
ni kweli ya.
Asante.
Asante sana dada. Ndugu mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa Upendo TV, naamini kwamba umekwenda kusikiliza maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wetu, ambapo ni watu wa thamani sana ambao wanafanya vizuri sana. Tukiwa nao ndani ya studio kwenye studio zetu za Upendo TV, tuko na ndugu Witangela Hussein, tuko na Pastor Marco, lakini pia tuko na dada nani tena?
Jacqueline.
Jacqueline, lakini pia uko nami mtangazaji wako Upendo Kiza kutoka hapa Akron, Ohio, Marekani. Na mada hewani ni tunakwenda kuongea mjadala kwa ajili ya namna gani Trump ametoa kauli kwamba kipindi atakapokwenda kuapishwa na kuanza kazi ya urais, yeye anasema kwamba atakwenda kabisa kunyonga yoyote yule ambaye atakayekuwa tayari kumgonga Marekani, atakwenda kumnyonga, si kwamba atamuua, bali atamnyonga. Na unaponyonga mtu tunamuua hivyo.
Ndiyo.
Ehe, kwa hiyo amemuua.
Ndiyo kabisa.
Ya kuliko kusema kwamba atamuua, yeye amesema kwamba atanyonga. Sijui kama atanyonga na kamba au na kisu, kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Hivyo basi tunajua kwamba kweli tulikwenda kuona uongozi wa Rais Kipindi alipokwenda kuingia mwaka wa 2000, alikwenda kuapishwa mwaka wa 2010 na ngapi? 16 kaja kosea. 16 ndio alikwenda kuapishwa na 2020 akawa ameachia. Uongozi wake kwanza mliuonaje? Kwa wale ambao waliokwenda kumfuatilia, mliona uongozi wake ulikuwa vizuri au haukuwa vizuri?
Ndio, katika uongozi wake alikuwa, ninajua watu wengi wamefurahi na amesaidia watu sana, na makazi imepatikana kwa wingi na mshahara wa pesa imekuwa kabisa imepanda.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Na wakati alipokuwa watu wengi hawakupenda atoke, sababu amefurahisha watu wengi sana, zaidi sana wakina mama wamefurahi sana, wamempongeza sana wakina mama kabisa, wamefurahi kabisa, na paka leo na paka gisi leo tena amejaribu kuchaguliwa, wamama wamemfurahia sana, ndio maana amepita, sababu uongozi wake wa kwanza ilikuwa vizuri sana.
Ni kweli. Ni kweli. Upande wangu kule dada Jacqueline.
Asante kwa kunipatia neno.
Ina maana Trump alikwenda kugombea mwaka 2016 na 2020 akawa ameachia nanga, na hivyo basi ule uongozi wake wa miaka 4 ulionaje kwa upande wako?
Uongozi wake umekuwa vizuri, ameongoza nchi vizuri, watu wamefurahi na ndo kwa maana tena wametaka tena arudi tena awaongoze, kwa maana juu wakamchagua tena ili arudi tena.
Ndio. Ndio. Wakamchagua tena. Ndio.
Juu ingekuwa kama ule uongozi wake wa mbele umekuwa vibaya, watu hawangetamani tena hawangetamani tena kumchagua tena arudi.
Ni kweli.
Kwa kuona gisi tena wamemchagua arudi, juu wameona uongozi wake wa kwanza umekuwa vizuri, ameongoza watu vizuri, na ndio kwa maana watu wamemfurahia na wakampenda.
Ni kweli kabisa.
Asante.
Asante sana. Asante. Na anasema kwamba anataka kuweka Marekani tena kuwa na usawa, kuwa vizuri zaidi. Upande wako Witangila, najua kwamba mwaka 2016 aligombea na akashinda, akachukua miaka 4, 2020 akawa ameachia, akawa amempa Joe Biden. Lakini pia alishindwa tena, maana aligombea tena akawa amechukuliwa na Joe Biden. Je, utawala ule kwa upande wako ulionaje?
Ya kuna kauli au msemwa ule ambao wataalamu walisema kwamba mtu udharau kila alichonacho, na nikikumbuka kwamba ikiwa alifikiaga hatua ya kukosa kwa msimu wake wa pili ambapo President Joe Biden aliingiaga, ni wakati pale mtu alikuwa ana kitu akadharau, lakini baada ya kile kitu kumtoka ndo anapata kitu kingine au anaingia kwenye hali ngumu, ndo pale mtu anafikiaga hatua ya kufikiri kile ambacho alikuwaga nacho.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo baada ya yeye kuingia kwenye madaraka, huku watu wakamuona hivyo, wakamchoka, lakini kukaingia kiongozi mwingine, lakini ikafikia sasa watu tena wakaja kutamani kwamba tungekuwepo tena na rais yule. Na ndio maana alipokwenda kugombea tena kutupa karatasi yake kwenye msimu huu akaweza kupita, kwa sababu watu walijua kile umuhimu wake kwenye ule msimu wake wa awali.
Ni kweli.
Kwa hiyo katika hali ya usikilizaji kwamba hiki ambacho kimekwenda kudhibitisha hapa kinaonyesha kwamba aliweza kufanya vizuri kwa wakati ule, na hili linakuja kuwa kwamba kwa wanadamu, sisi wanadamu huwaga tunadharau kitu kama tunacho, na baada ya kikishatutoka tunaanza kufikiri na kutamani kile kitu na kusema kwamba fulani alikuwa mzuri, fulani alikuwa hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Hili linatokea sana hata kwenye mauti, mtu akishakutoka, fulani alikuwa hivi, lakini maadamu angaliki yai, watu wanakusemea vibaya, wanakusemea vile na vile.
Unamsema vibaya. Ndio.
Sasa kwa vile umeshakufa, sasa hakuna namna ya kurudi, lakini yeye amerudi kwa sababu alikuwa yuko hai.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Laiti angelikuwa ameshatoweka kama hivi, watu wanalalamika, oh, Trump tungilikuwa naye, tungilikuwa naye. Lakini tu nishukuru wananchi wa Marekani waliweza kutambua mema ambayo Trump aliweza kuyafanyia na wakaweza kuyalipa, kwa sababu swala la kuweza kumchagua tena ni kama vile kulipa fadhila kwa
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Ndio.
kila ambacho aliweza kufanya. Nishukuru kabisa, na ni jambo la kuigwa, kwa sababu labda nchi zingine watu wanaishia tu kwa kusema, lakini sasa wafanye vitendo ndio hapana. Lakini hapa Marekani wanafanya vitendo swala la kumchagua tena.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hata muhula huu atakwenda kufanya vizuri, na hasa hasa tukisikia hotuba zake ambazo amekuja nazo kusema kwamba atafanya Marekani iwe sawa, atafanya Marekani watu waishi sawa, ataisafisha Marekani.
Ndio.
Yani ana nia nzuri na malengo mazuri kwa ajili ya taifa letu, ni letu sasa hivi la Marekani.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tunasema kwamba tunakaribisha sana licha ya kauli hiyo.
Asante sana. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba endelea kabisa kutufuatilia mbashara kupitia TV yako pendwa ya Upendo TV. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio City yako, na tupo kabisa mjadala mzuri sana ambao ukisikiliza kabisa hapo ulipo na kwenda kabisa kusema kwamba hakika hawa watangazaji wanakwenda vizuri zaidi. Na najua kwamba mwaka 2016 mpaka 2020 Trump alifanya mengi, na lakini unajua kama ulivyosema kwamba mtu anapofanya mazuri pia hakosi kuwa na mabaya. Kuna wale wanasema kwamba sijui alikuwa anakataa watu kutoka Afrika kuja hapa Marekani, idadi kama kupunguza idadi hivi.
Ndio.
Je, lile swala mlilisikiaje nyinyi? Na kuna wale wanasema kwamba sijui Trump ni mbaya kwa sababu hataki watu kuja Marekani, maana anapunguza idadi ya watu, lakini kipindi cha Barack Obama watu walikuwa wanakuja wengi sana, lakini pia Biden pia watu wanakuja wengi, lakini Trump yeye anakuwa anabinya binya idadi ya watu. Sasa na nyinyi mnasema kwamba yeye ni mzuri, mnaliongeleaje hilo? Tunaanza upande huu.
Ya, nichangie hapo kwa upande wangu ni kwamba kwanza rais kama rais anapoingia madarakani anaingia kwa ajili ya wananchi wake.
Ndio, ndio.
Hakuna rais ambaye anaweza kaingia au akawekwa kwenye kiti kwa sera za kusema kwamba nitachukua wageni waje kwangu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini mtu anawekwa kwenye urais, yani wanaokuchagua ni wananchi ili uweze kutumika kwenye maslahi ya ile nchi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo watu wengine kuja, sijasema hivi watu wanielewe vizuri kwa sababu nimeshakuwa Marekani, lakini watu wengine kuja, hilo ni swala la yani la ziada, la pembeni.
Ndio,
Yani ni kama vile msaada.
ndio.
Kwa hiyo mtu ili achaguliwe kwenye nchi na tuseme kwamba huyu rais ni mzuri, mtu ambaye ana haki ya kusema rais ni mzuri ni mtoto au mwenyeji wa ile nchi, kwa sababu anachagua rais ili ule rais akize mahitaji yake, amsaidie, ampe amani, ampe afya, ampe elimu na pia ampe maisha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kusema kwamba alikuwa mbaya nini. Ambao wanaweza wakasema kwamba alikuwa mbaya ni wa Marekani ambao wanamuweka rais yao wao kwa ajili ya maslahi na malengo yao.
ni kweli. Tunaenda kwa upande huu, Pastor Marco. Wewe unasema kwamba alikuwa mzuri, na kuna wale wanasema kwamba sijui anakataa watu kuja hapa Marekani, idadi anapunguza, anakuwa anafunga mipaka, sijui kuna wale wa Mexico anawafungia fungia mipaka. Sasa wewe kauli hiyo unakwenda kuiongea namna gani? Karibu Pastor Marco.
Ndio, tunashukuru tena sana sababu ninajua kwamba hakukataza watu kuja, watu wanajimsikia tu vibaya.
Ndio, ndio.
Amekataza watu wenye hawana mapapie, hawana vitambulisho, sababu kuna watu wengi wanaingia Marekani na hawana vitambulisho,
Ina maana wale wahamiaji haramu.
wale haramu kabisa, wanaingia ingia tu.
Ndio.
Na ile kabisa kwangu mimi ile namuunga mkono, sababu kuingia Marekani bila kitambulisho sio jambo rahisi.
Ni kweli.
Mimi kabisa namuunga mkono, akufanya vibaya. Kwa wale wote wenye hawana vitambulisho, sherti wafanye nini? Warudi tu. Na inajua kuna wengi wamesha rudia rudia kwa kufuatana na maredio, tumesikia mahabari mbalimbali, wanaanza kimbia na kabla hajafani hayajalipia hawajamtia
Ni kweli. Ndio.
Aja hapa.
katika haja hapa.
Asante sana. Dada, una la kuongezea na wewe?
Hata msina la kuongeza hapa.
Okay, mpenzi mtazamaji, msikifuatiliaji wa Upendo TV, tambua ya kwamba tupo kabisa hapa kwa ajili ya kuongea nawe na mada hewani tunakwenda kugusia. Trump anakwenda kutoa kauli ya kusema kwamba atakwenda kunyonga mtu yoyote ambaye atakayekwenda kumgonga Marekani. Ina maana endapo unatembeza katika baiskeli, gari, pikipiki, ukimgonga Marekani yoyote tu utanyongwa. Sasa lipi lifanyike kwa sisi ambao ni wahamiaji ambao tuko Marekani? Tufanye nini ili hilo wapo lisije likatokea kwa upande wetu? Maana tumeshaambiwa kwamba akiingia madarakani, akiapishwa, maana aishakuwa kabisa mbioni, maana aishachaguliwa. Kinachobaki hapa ni mwezi wa kwanza aanze kabisa kazi. Sasa kwa upande wetu sisi ambao ni wahamiaji na wale ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia Upendo TV, tufanye lipi ili Hilo hapo lisije kutokea kwa upande wetu, tufanye lipi? Tunaanza kwa ndugu Witangila Hussein, karibu kwa mjadala wako.
Hapo kwanza ndugu yangu, kuna changamoto na kuna swali ambazo watu wanaweza wakajiuliza.
Ndiyo, ni kweli,
Kwa sababu kwanza kufanya ajali sio kusudio la mtu, na hakuna mtu ambaye anaweza akakusudia kufanya ajali licha yapo, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akalithibitisha, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akafikiria kibaya kwa mwenzake, naona kwamba nitamtoa ule namna gani, anamuwindawinda na gari yake anamgonga.
ni kweli, ndiyo, ndiyo, ni kweli,
Hivyo tunasikia labda, lakini ajali ni kitu kingine ambacho ndio maana inaitwa ajali, kinye haujatarajia.
ndiyo, ni kweli,
Na kulingana na taratibu za hapa ni kwamba unapokuwa na gari unalipa au unanunua ile ambayo inaita nini, insurance.
ni kweli,
Maana ya insurance, hizo ofisi ziliwekwa na serikali, na yeye kama rais, kama serikali ambaye anakwenda kuruhusu hizo ofisi kufanya kazi, inamaanisha kwamba hizo ofisi zinafanya kazi kwa utaratibu wa serikali kihalali.
ndiyo, ni kweli, ni kweli,
Sasa ikiwa wewe gari yako inalipa insurance, maana yake tunaifahamu sote.
ndiyo, ni kweli,
Sasa huku unakwenda kufanya ajali na mtu ni kama ndege, tuko hivi tunajisikia tuko na nguvu kwa sababu tunahema, lakini hata tu tusikie mlio huku guu, mtu anaweza akaanguka hapa hivi na kufa.
ndiyo,
Pressure watu wako nazo, na unaweza ukamgonga mtu kidogo, unapush gari yake inafika, lakini tu ile roho ikishatoka mtu huyu anafanya nini?
ndiyo,
Kwenda kuangalia kwenye gari unakuta amefariki.
Anafariki.
Ile tu pressure.
ni kweli,
Je, na serikali inachukua maamuzi moja kwa moja, utanyongwa. Ile insurance watu wanailipa kwa ajili ya nini? Kama hapo serikali, hilo ndio swala la kuweza kujiuliza sasa, tuwe tunazilipa au tusizilipe?
ni kweli,
Na kama tutakuwa tunazilipa, je, ni kwa ajili gari yangu ikibonyea, gari yangu itengenezwe tu?
ndiyo,
Lakini mtu kama analipa insurance, kwanza ulipie nyumba insurance, ulipie gari insurance, ulipie sijui nini, vitu vingi ya kulipia insurance.
ndiyo, ndiyo,
Kwanza ni uhai wako kwanza wewe mwenye kile kitu, baadaye sasa ndo kile kitu kifuate.
ndiyo.
Lakini sasa hapo ndo sasa sijui hapo anasemaje kwa ajili ya hizo ofisi za insurance, na yeye ndo anazipatia mamlaka kama rais.
Ina maana yeye mpaka atoe hiyo kauli, ina maana ameshajua namna gani ya kujipanga kwa ajili ya hilo, na unajua yeye ni rais na kila kitu kwake ni rahisi, kwa hiyo ana majukumu ya kufanya hilo.
Maana ni rahisi na kila kitu kwake ni rahisi.
Basi aha, ina maana mpaka atoe hiyo kauli anataka kwanza atutaarifu kwamba linawezekana. Maana ikumbukwe ya kwamba alisema kwamba atakwenda kufunga mipaka Mexico, atakwenda kujenga ukuta, na kweli alikwenda kujenga, maana yeye akiongea na analitenda kwelikweli. Unajua Trump anasema kwamba yuko multi system. Ina maana yeye anakuwa ni mtu ambaye yuko na njia nyingi nyingi sana.
Ndio.
Leo atakwenda kuongea hili, kesho anakwenda kuongea lingine. Na akiongea jambo anakusudia kwelikweli kulifanya. Tunaenda kwa upande wa upande wako mtumishi wa Mungu Pastor Marco, unaongeleaje swala hilo?
Ninashukuru tena sana. Ninasema kwamba kama gisi amekamata hiyo kauli ya kusema ya kwamba wote anapogonga Marekani wote atafanya nini, atanyongwa. Unajua mzazi mara kwa mara inajua aitikake mtoto aende kaoa.
Ni kweli.
Ataanza kumwambia mavitisho, kumwambia kuoa, piko hivi pako hivi. Na ndio maana na yeye ameanza kuambia watu ya kwamba muwe tahadhari, sababu maaksida ziko nyingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tena zaidi na kia kutambua maaksida za hapa Marekani zinafanyika, kuna ndio aksida ina macho, lakini kuna wengine maaksida zenye watu wanajitakia.
Ndio.
Unakia kuta mtu iko natembeza gari anakimbiza tu, hajui kwenye iko naenda. Na ndio maana ninajua kwamba hiyo Kiswahili ya kusema kunyongwa msikamate vibaya. Unajua kuna mtu anajua akasema sababu ya kuogopesha watu. Ni kama gisi mtu anajua akamwambia bwana, hii ni sumu,
Usinywe.
usinywe. Na banaandika hapa hii ni sumu,
Okay.
Ogopesha watu.
usinywe. Sasa unasoma hapo unajua kwamba hii ni sumu, sitakunywa, usaonywa.
Umeshaonywa.
Na ndio maana na yeye anasema ya kwamba Kila wote mwenye atagonga Marekani inabidi afanye nini?
Anyongwe.
Anyongwe. Ni vizuri sana ile kauli, sababu ninajua kwamba kila wote atakuwa na gari mwaka
Yeah.
Atapasha
kesho, najua atakuwa na nini na
naoga
Naoga.
discipline, na atakuwa na woga, na tutatembeza gari vizuri sawa tena kwa sawa.
Yeah. Ni kweli.
Ninashukuru sana kabisa.
Lakini pastor, unasahau tuko periode ya snow inafika.
na discipline itaingia.
Kuko gari nyingine unaweza ukawa tuseme mfano mko kwenye wanasema traffic jams,
Aha.
Ya.
gari ziko kama 5 hivi.
Ndio, ndio.
Sawa? Sasa unaweza ukafikia hatua mko sehemu kwenye mteremko, unashika breki.
Ndio.
Inafikiaga hatua breki inafanya nini? Kwa ajili ya ile snow, hasa jua likishaanza kutoka, inaanza kutoa mai, inaanza kutereza.
Kutereza. Ndio. Ndio.
Hauja kusudia, ulikuwa unashika. Tunaziona hizo nini accident. Mtu gari inaenda, ushashika breki, taa ile haizunguruki, lakini inaenda tu hapo hapo, sijui. Je, kutakuwepo na wataalamu wa kupima hii accident imetoka kivipi?
Yupo.
Nauliza wataweka hao wataalamu kwa sababu tu swala ni kugonga.
Ninajua hapo barabarani, najua kuna makamera, sababu ninajua kuna wakati mmoja niliwahi kutembelea pale kukoti, walikuwa mtu walikuwa namuuliza swali, alikuwa naenda mbio na akapita ile feu rouge ya rouge. Sawa, alipomkamata wa polisi akabisha, akasema hapana, mimi sikupita. Lakini wakati walipomuonesha makamera, bakamuonesha polepole kisha anapita, wakamwambia huyu ni nani? Ule baba akashindwa neno kusema, akaishiwa.
Akaishiwa.
Na ndio maana tunashukuru sana kwa Marekani kwa kutia makamera barabarani, inasaidia watu sana. Ninajua pamoja na hayo aksida ina macho, lakini ninajua kila mtu wote aliposikia hiyo neno ya kunyongwa, ninajua ya kwamba tutatembea vizuri sana.
Asante sana.
Ah, aki pastor.
Upande wako dada.
Aki pastor, usisahau. Papa pale ameuliza wakati wa sino. Sasa ile wakati wa sino napo, ile sheria ya kunyonga je, itakuwa? Ama ile wakati wa sino sheria haitakuwa?
Swala ni kugonga tu.
Yeah.
Maanake sheria itakuwa wakati yenye hakuna sino. Tukamate basi vile juu. Wakati wa sino kweli pine nasikia pale inakuwa na tereza. Juu mimi siatembeza gari hapa musino. Piko bofe yangu aliniambia kasi wakati kama alikuwa anatoka hapa Ohio kwenda kule Cleveland. Sasa ikabidi ana iko ile mkurudi hivi. Sasa ilifika fasi moya anakamata breki, breki inakatala, anakamata breki, breki inakatala. Sasa ile gari yake ikao hiyo peke sasa ikajoromosha ururu paka ikaenda ikagongana na mwingine. Sasa bahati sasa anataka kugonga ile mwingine, ni Mungu tu. Gari tena yo peke ikajisimamisha. Sasa ile wakati wa sino ile sheria itakuwepo ama haitakuwepo?
Yeah. Yeah, sawa, tupumzike kwanza kidogo, tutakwenda kujadili hilo hapo. Tupumzike kidogo, tupumzike kwanza kidogo.
Sheria ni sheria, sheria ni sheria,
Tunywe kwanza maji, tunywe kwanza maji kidogo, tutarejea tena baadaye kuweza kuongelea hilo.
sheria ni sheria.
Na mpenzi mtazamaji, tunapumzika kwanza kidogo. Tambua ya kwamba hii ni Upendo TV, tunapatikana Marekani kwa jimbo la Wasiria Akron, na tuko kwenye mjadala kabambe. Tunakwenda kuongelea kwa ajili ya namna gani rais wa Marekani wa 47 ameteuliwa, amechaguliwa kuwa rais. Anakwenda kutoa kauli kusema kwamba atakapoingia madarakani atakuwa tayari kunyonga mtu yoyote ambaye atamgonga Marekani yoyote, awe mzungu, awe mtoto, awe mtu yoyote Marekani yoyote tu, ukimgonga utanyonga. Basi tupumzike kwanza kidogo, tutumie kwanza maji kwa muda, baadaye tutakwenda kurejea kidogo.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu. Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Barabara, mtazamaji, msikiza, mfuatiliaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu tena ujambo na uweri wa afya, na tumerejea tena, na usisahau kwamba mada yetu hewani au kwenye meza tunakwenda kuongea kwa namna gani rais wa 47 ambapo ni Donald G.R. Trump ambaye amesema ya kwamba wakati atakapoanza madaraka yake, atakapoanza kazi, amekwenda kusema kwamba yoyote ambaye atakayekuwa tayari kumgonga Marekani, awe mtoto awe mkubwa, Marekani yoyote yule atakwenda kunyongwa. Hasa kwa sisi wahamiaji Kauli hiyo inatishatisha, lakini pia kulikuwa na swali kusema kwamba kuna wale ambao yamkini labda kipindi cha snow, tunapoongea snow ina maana barafu, kunakuwa na barafu nyingi hapa Marekani, hususan baadhi ya state barafu zinakuwa nyingi, na hivyo basi kwa wale ambao hawakukusudia hiyo ajali itakuwaje? Na ndio maana dada hapo anakuwa anamuuliza mchungaji. Unaweza ukaendelea dada, kulingana na swali lako. Unasemaje dada? Hebu muulize tena mchungaji ili akujibu. Karibu dada.
Mimi nimemuuliza mchungaji asisahau ya kuwa kuna wakati wa snow.
Ndio.
Sasa ile wakati wa snow kuna wakati utatembeza gari saa moya vile papa pale alisema ile jua kishatoka sana kwa sasa vile iko na yayuka yayuka vile.
Yayuka yayuka ya.
Sasa kipindi ile gari yenye inatembezeka iko ina mwanga mwanga chumvi juu ya ile snow itoke.
Ndio.
Sasa piko baadhi ya wengine walalamikiaka kwenda kwa makampuni.
Ni kweli.
Sasa ukishalalamikia mwale makampuni na ile gari ya kumwanga chumvi haijapita. Sasa huyo sasa ukumbane na ule mkumbo wa snow. Sasa we sasa uko mumbio kama ulishachelewa. Ile sasa uterezi. Sasa na ule naye atakuwa alikusudia accident wala ni habari ya sino. Sasa ile habari ya sino tutafanya aje? Na hapo president amekamata hiyo hatua ya kusema ile wakati wa sino napo pakikuwa accident ya mingi mtu yoyote atanyongwa. Ama hapo atarekebisha.
Labda nijibu hapo kwa dada kidogo. Na kulingana na hilo unasema kwamba inaweza ikafikia hatua mtu yuko kwenye speed anaenda kazini.
Ndio.
Na ndio maana inaombwa kwamba tunapoangalia watu waga wanafikia hatua ya kuiga.
Yeah.
Unapokuwa sehemu kwa watu, hili sio la kwetu tu na kwa ndugu mtazamaji. Naamini hili tunalifanya sana hasa sisi wageni. Tunachukulia maisha ile ambayo tumezoea kuyaishi.
Afrika ndio tunaleta na huko.
Yes, yani hatujali na muda. Unaona kwamba sehemu ambapo wewe uwaga unatembea kwa dakika 10 wakati wa kiangazi, unatakiwa uyaweka hayo hizo hizo dakika hata wakati wa nini wa kipindi hicho cha nini cha snow.
Yeah. Chasino.
Unatakiwa angalau kuko muda wa kutosha mbele uanze safari, kwa sababu nini yote, na sio tu wakati wa snow. Ukiangalia mtu anapokuwa kwenye spidi kali, na vizuri wenzetu wanaweka ma limit barabara. Sasa walio wengi wanapewa matiketi hapa kwa sababu ya nini?
Ndio.
Ya muda. Kama ni chakula unaandaa chelewa. Hata hivyo wakati wa kiangazi unaenda sasa muspidi, unaona unataka uanze kuona overtake kila mwenyewe unakuta mbele, nimeshachelewa wapi?
Umo Yeah.
Kazini. Kwa hiyo tu cha mkini ni kwamba to change nini saa. Kama ulikuwa unatoka nyumbani na kamili wakati wa snow, anza kuwa unatoka angalau na dakika 15. Ili zile dakika zikienea zikuendelee huku kampuni. Bora wewe usubiri kazi kuliko na kazi kufanya nini? Kukusubiri. Kwa hiyo hauwezi ukaleta reason na kusema oh, nilikuwa na rush kwenda wapi?
Kukusubiri.
Kukazi, ndio maana nilikuwa mu speed. Hivyo hiyo sio
Hawatakuelewa.
Ya, na lengine la kuongezea ongezea, tunajua kwamba kila rais anakuwa na mapashwa yake, anakuwa na kauli zake, na mpaka rais huyo afikie kuongea hiyo kauli, ina maana ajali kweli zinapitika mara nyingi sana hapa Marekani, na zingine ajali zinakuwa za mtu mwenyewe amejitakia tu, kwa sababu unajua utakuta mtu kama ulivyokwenda kusema hapa, unataka unakwenda kazini labda sehemu labda ya mbali, lakini unakaa tu nyumbani tu na unajua kwamba muda wangu wa kazi umeshaenea, kulikoni wewe upange muda ili uende mbele ya wakati, lakini unasema kwamba tu nitakwenda tu nyuma, lakini nitakwenda spidi kubwa alafu niwahi kufika. Yamkini labda wewe unatumika kwenye muda wa saa limoja, lakini unatoka hapa labda dakika labda 20, unaona? Kwa hiyo sio vizuri, ni vyema unatoka mapema ili ufike kule mapema. Na kwa wale ambao yamkini labda unataka labda uwahi kufikia kule, utapenda uende spidi kubwa palipo na spidi 45, wewe unakwenda labda 55. Na ukifanya hivyo ujue ndugu yangu utaingia kwenye matatizo. Lakini pia unakuta kuna mtu unakuta labda mtu anakunywa pombe, unakusudia tu unalewa pombe na unajua kwamba mimi ninapokuwa nimelewa sitakiwi hata kugusa nani vola,
Vola.
fungulo za gari.
Ndio.
kugusa hata funguo, lakini wewe unakusudia tu kwamba nionekane kama kweli sasa mimi najua kutembeza gari, unaona?
Ni mtaalamu.
Kwa hiyo unachukua gari na wewe umelewa.
Ndio.
Ndugu zanguni, tunakwenda kuwaambia kwamba kulingana na hii kauli ya rais, unajua huyu ni rais ambaye Anakuwa ni rais ambaye apingi kauli, anapoongea kauli na anakwenda kulitimiza kwelikweli. Ni vyema tuwe tayari kushika nidhamu.
Achekeshi.
Ukiwa umelewa, ni afadhali uache kutembeza gari siku hiyo, wewe lala, aidha mpe mtu mwingine aweze kutembeza pali yako. Tuko pamoja jamani, ndugu zanguni. Kwa
Ndio, kweli
Ndiyo.
hiyo
Tuko pamoja.
kweli kweli.
hii hapa ni hali nzuri. Mimi najua kwamba hii kauli ya rais sio mbaya zaidi, kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na mapasho yake, anataka nchi yake iwe sawa. Kumbuka anasema kwamba we need to make America great again.
Yeah.
Anataka kuweka Marekani kuwa tena vizuri. Ndo nani huyo? Donald Gr Trump. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuikae kabisa mkao mzuri, tutembeze gari tukiwa na nidhamu, tufuate sheria za Marekani. Ikiwa ni sehemu ambapo kuna kuwa nyekundu, gari yako weka stop, usiende. Wakati wa stop ni stop, lakini unataka labda uwarukie watu uende, ujue kwamba utajiletea tatizo. Huyu rais, tuko Marekani hapa, sisi hapa ni wahamiaji, tumekuja hapa, lakini wanasema kwamba ukifanya hilo hapo utanyongwa. Kuna mtu mwingine akuongezea? Karibu.
Nitaongeza kidogo.
Ndio,
Ninakumbuka kuna swali moja yenye amesema ya kwamba wote mwenye atagonga Marekani wote atafanya nini? Atanyonga.
atanyongwa.
Sasa kama unagonga mtu mwenye haiko Marekani atafanyaje?
Aha, kama unagonga mtu ambaye hayuko Marekani, ina maana kama nani?
Yeah. Kama gisi mtu mwenye anakuja hajakuwa hayapata nani, hayapata kitambulisho kuonekana kama yeye ni Marekani.
Ya, ina maana kama unagonga mtu ambaye hayuko Marekani, sheria zitachukua nafasi yake. Sheria itachukua nafasi yake, kwa sababu yeye anasema kwamba ukigonga Marekani utanyongwa, na kama unagonga mtu ambaye hayuko Marekani, labda ni Mexico, kwa mfano labda ni Mexico, unaona, ina maana sheria itachukua nafasi yake.
Nafasi yake.
Kama ni kufungwa utafungwa, kama ni kuadhibiwa utaadhibiwa.
Yeah, labda kakuongezea hapo kwa pasta ni kwamba kuko mtu anaishi Marekani.
Ndio,
Ndio.
Sio wote ambao wanaishi Marekani ni wakimbizi au
ndio,
Hapana.
walikuja kwa njia ya resettlement.
ndio,
Kuko watu ambao wanaishi Marekani wako na visa.
ndio,
Anakuja kufanya biashara, lakini anajulikana ni Mbrazilia, ni mtu wa Ufaransa. Yaani serikali yake inajua kwamba kuna mtu wetu yuko sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo huyu yule mtu yuko hapa Marekani, anatumika kwenye chini ya sheria za Marekani, lakini pia huyo mtu anaenenda kulingana na sheria za nchi yake.
ndio,
Kwa sababu huyo mtu akipatwa na janga, ile nchi yake itadai nini? Itadai Marekani.
ni kweli.
Marekani.
Lakini wewe ambao umekuja kwa njia ya resettlement, kwanza ulisaini kwamba hautarudiaga kwenu. Kwa hiyo ukishaingia hapa, wewe umeshapata tuseme green card, lakini huku mu process tayari hivyo wewe ni Marekani. Yaani usichukue kwamba hii kauli ya kusema mtu mwenyewe anagonga Marekani, eti sasa mwenyewe atakugonga wewe, hata wewe hivyo iko.
Hautajita tena mkimbizi.
Uko tofauti na mtu ambaye anaishi kwenye nini? Kwenye visa. Hapa kenye kinabaki tu ni zile process ili ufikie nini? Yaani uhalali ni vile vitambulisho. Lakini huko nini? Huko Marekani.
Marekani.
Ya sawa, naona muda wetu ndio kututupa mkondo, naona mida imeendaenda na tutarejea tena siku nyingine kwa ajili ya kuendelea kuongea hii mada. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, tupo kabisa mbashara kupitia TV yako pendwa ya Upendo TV. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, City ya Akron, na hii ni Upendo TV. Tunakuja kwa kishindo tukupe habari mbalimbali za kiroho, lakini pia nyimbo za waimbaji na kadhalika, ili ujifunze habari mbalimbali za kukuburudisha, ili hapo ulipo uwe na furaha tele tele. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike channel yako pendwa ya Upendo TV. Kumbuka kwamba tulikuwa na mada nzuri sana kwa ajili ya kauli mbiu ya rais wa Marekani 47 ambaye amechaguliwa hapa hapa Marekani, anaitwa Donald Gr Trump, na amesema ya kwamba atakapoapishwa na kazi yake inaanza rasmi na atakuwa tayari kabisa kuangaliza Marekani yoyote ambaye atakayegongwa tu. Wewe ambaye unayekwenda kumgonga Marekani utakwenda kunyongwa. Na tumekwenda kuongea, tumekwenda kujadili mambo mbalimbali kwa ajili ya hilo hapo. Naamini kwamba siku nyingine tena tutarejea tena kujadili tena hayo mambo ili tuweze kuenenda kabisa usawa. Usikose kusubscribe kama nilivyosema awali, lakini pia comment, toa comment yako hapo chini, umejifunza kipi na kipi tuendelee kukiongeza kwa ajili ya mada hii. Lakini pia Unaweza ukashare ujumbe kwa watu wengine. Tambua kwamba ndani ya studio tulikuwa na mtangazaji wako Upendo Kiza, tulikuwa na wengine mbalimbali. Nani tena?
Witangela Huseni,
lakini pia na mwingine
Pastor Marco
Dada Jacqueline.
Kwa hiyo wote hao tulikuwa nao katika studio zetu hizi za Upendo TV kutoka Marekani, Akron, Ohio, na tunasema bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.